Ongea mpira, Simba ipo kileleni, unahisi wanaweza wakafanya chochote ukiondoa Al Ahly?
Hakuna excuse na wala hakuna standard ambayo tunaweza tukaijustify, yani standard ya ligi yetu tukaijustify kwamba inatosha kutupa Al Ahly anaenda kufungwa. Haipo hivyo. Ligi yetu ina standard nzuri, lakini bado timu zake huwezi ukajustify kwenye ligi yetu kwamba kwa sababu amecheza hivi na Singida basi anaenda kumfunga Ahly, sababu amecheza hivi na Singida anaenda kufungwa na Ahly. Hii ni mechi tofauti, ni mechi special, lakini kwa namna yeah.
Lakini samahani, naomba nikukatishe. Lakini jinsi ambavyo timu unaiona kiwango chake, kwa mfano labda naweza mfano huu unaweza usiingie moja kwa moja. Mfano klabu kama ya Yanga, jinsi walivyoanza ligi, ushindi wa magoli matano matano, walitoka tena kumfunga mtu magoli 5 kwenye klabu bingwa. Unaona kabisa hapa kuna uhai, hata wakikutana na timu kama Al Ahly kuna kitu anaenda kuonyesha jinsi Simba inavyocheza.
Yes, sina doubt na hilo kwa sababu Simba inacheza kwa experience, lakini sio mara ya kwanza wanakutana na Ahly. Lakini kuna kazi ambayo inapaswa kufanyika. Ya kwanza golini kuna mapungufu. Ya pili kwenye eneo la kiungo kuna upotezwaji mwingi wa mipira. Ya tatu kwenye umaliziaji. Wakifanyia kazi tu hayo maeneo wanaweza kucompete na Ahly, kwa sababu hata Ahly unayemzungumza bado hajachanganya, bado gari lake halijawaka. Ndio maana unaweza ukaona yeye kwenye Super Cup kapoteza dhidi ya USM Alger, lakini pia unapomzungumza Ahly, of course ligi yake hajaianza vibaya. Ameshinda tatu, ameshinda tatu pia, ameshinda tatu dhidi ya St George. Ni ushindi mzuri, lakini bado nahitaji kumwona Ahly yule ambaye kila mtu anapofika kwenye knockout stage anajua nini huwa kinatokea kwa Ahly. Hii ni knockout. Hakuna excuse, atakayefungwa anaondoka. Lazima Ahly atakuja kwa vizuri. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada inapaswa kufanyika kwenye eneo la kiungo cha Simba pamoja na eneo la goalkeeping ambako ndiko kuna makosa mengi. Otherwise Simba wanajua namna ya kucheza na Ahly, Ahly pia anajua namna ya kudeal na Simba.
Ahly hajawahi kumfunga Simba uwanja wa Taifa kwa siku hizi za karibuni. Unadhani kwamba hiyo inaweza ikawa ni chachu ya wao kuja na hasira zaidi?
Marcel Koller, kocha wa Ahly, anasema ni kweli hawajashinda mchezo wowote kati ya michezo minne ya mwisho waliotembelea uwanja wa Mkapa. Mara mbili dhidi ya Yanga Afrika, mara mbili dhidi ya Simba. Lakini hii ni mechi nyingine. Walikutana na hizi timu kwenye wakati gani? Ni Yanga peke yake ndo alikutana naye kwenye knockout. Yaani Yanga amekutana naye kwenye wakati ambao Yanga akishinda naingia makundi, Ahly akishinda naingia makundi.
Anaingia makundi.
Yanga alijipapatua, lakini
Penalty ndo zikamuondoa.
penalti zikamuondoa na nyingine akafungwa 2-1. Lakini Ahly yule hakuwa kwenye ubora wake. Ahly huyu tunayemzungumza ni Ahly ambaye mwalimu akipoteza Super Cup watu wanaanza kumjadili. What if akiondolewa kwenye michuano hii? Ataliwa kichwa. Atafukuzwa. Kwa hiyo hakuna ambaye yupo tayari kupoteza ajira yake. Binafsi nijaribu kumtazama Robertinho, najaribu pia kuwatazama Ahly, naona ni mechi fulani ambayo inaweza ikawa nzito sana tofauti na watu wengi wanavyoifikiria, lakini uzito wa mechi hii utategemeana na zaidi na Simba mwenyewe. Simba ndo atakayeamua mechi iweje.
Upete, nataka tumalizane na Robertinho kisha tuhame upande wa Msimbazi. Mashabiki wa Simba ni kama hawafurahishwi na mpira anaofundisha Robertinho. Mechi nyingi ambazo naitazama ambazo hata pia naenda uwanjani ni kama mashabiki wa Simba wanatoka hawana furaha. Simba anapata ushindi ndio, lakini mashabiki hawaenjoy mpira ule ambao Simba wanacheza. Mashabiki wa Simba wameshazoea Simba inapiga pasi nyingi na miliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Binafsi wewe unaonaje mpira ambao Robertinho anafundisha? Unakuvutia au wewe ni kama tu mashabiki wa Simba?
Ukikosa nyama, matembele ni mboga nzuri tu. Kwa hiyo kama timu haiwezi kucheza mpira mzuri, basi sikose matokeo mazuri. Lakini kwenye mechi hizi mbili za mwisho dhidi ya Prison na dhidi ya Singida, Simba imecheza vizuri. Imecheza mpira wake. Ni swala la Robertinho kuendeleza pale alipopapata. Lakini ataendeleza dhidi ya nani? Dhidi ya Ahly. Sijui atakujaje, lakini mimi naamini moja kati ya mechi ngumu ambazo atakabiliana nazo ni pamoja na mechi hii, kwa sababu eneo ambalo yeye ana weakness ndio strength ya Ahly. Yaani yeye akiwa dhaifu kwenye kukimbiza mpira, Ahly ndo anapenda mpira wa kukimbiza. Kwa hiyo inawezekana mwalimu atakuja na gia tofauti, lakini mimi Kwangu akisema mpira mzuri na waelewa kwa sababu Simba imekuwa ikicheza hivyo maka mingi. Lakini ukisema mashabiki hawaridhiki, nafikiri hawataridhika zaidi kama timu itakosa matokeo kuliko timu inashinda lakini haicheze vizuri.
Upete, mimi nikuulize maswali machache ya mwisho kisha nikuruhusu uende. Wewe ni shabiki wa Manchester United. Mimi